السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الشاكرين والشكر له شكر الحامدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سادة الكرام، مرة أخرى أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mengi yamezungumzwa, mimi nitazungumza kitu kimoja, na nafikiri kwanza natakiwa mimi mwenyewe nizingatie, kisha enyi mlohudhuria na mlosikia, kisha mkatazama. Wamesimama vijana hapa wanasoma kitabu Allah Al-Quran alladhi anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu hiki kakishusha Allah mtukufu katika mwezi huu, katika usiku unaoitwa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Sasa tuje kidogo kidogo. Ikiwa kitabu hiki kimeshushwa ndani ya usiku wenye cheo, tunakuta aloshusha kitabu hiki ni malakun min indillah, ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo huyu malaika amekuwa malakun dhu qadr, amekuwa malaika mwenye cheo kikubwa sana. Kashusha kitabu kinaitwa kitabun dhu qadr, kaishusha Qur'ani ni kitabu chenye cheo. Kakishusha kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, rasulun dhu qadr, ni mtume mwenye cheo aliwazidi wote, aliwazidi wote. Kimeshushwa katika usiku tuseme wenye cheo, ni usiku mmoja ambao Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwa sababu ni usiku wenye cheo ulioshushwa kitabu hiki chenye cheo, kashushiwa mtume mwenye cheo. Sasa hawa waliokuja wakasoma kitabu hiki mnawatazamaje? Yeyote atakayekamatana na kitabu hiki chenye cheo atakuwa mu'minun dhu qadr, au unaweza kusema muslimun dhu qadr, atakuwa muislamu mwenye cheo kikubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, iqra'u alquran, isomeni hii Quran, fa innahu ya'ti yawma alqiyama, Qurani hii itakuja siku ya Kiyama, shafi'an lisahibih, kwa yule aliyoisoma huyu. Hii Qurani itakuwa lawyer, itakuwa mtetezi, solicitor, anakuja kukutetea. Sasa leo umo ndani ya funga ya mwezi wa Ramadhani, Mtume anaongeza anasema, alquranu wasiyamu, Qurani hii pamoja na funga, yushafian lilabidi yauma alqiyama, Qurani itakuja kukutetea. Hukulala usiku, umeisoma na ukazingatia. Saumu, umekaa na njaa, umejiharimisha na kula na kunywa na kadhalika matamanio. Sasa na sisi tulosikia tukasikiliza, maanake kuna kusikia na kusikiliza. Sie tumesikiliza, yani tumemsikia msomaji na Qur'ani kaingia, na Mwenyezi Mungu atuondoshee makufuli, tusiwe na makufuli ndani ya mioyo. Al-Quran tathhirun lilqulub, Qur'ani inasafisha kutu zote. Kwa hiyo sina la kusema isipokuwa tunamalizia kwa kusema huu mwezi wa Qur'an, Qur'an kitabullah, huu mwezi ni wa Allah, anayetoa jazaa ni Allah. Kwa mfungaji, kwa msomaji wa Qur'ani akachanganya vitu viwili hivi, basi atakuwa adhimun inda Allah. Na jazaullah kwa mfungaji hatuijui. Mwenyezi Mungu kasema tufunge, lakini yeye anayajua malipo ya mfungaji. Lakini Qur'ani Mtume katuletea sharh, kasema katika Qur'ani hii kila harf tunapata hasana. Kwa hiyo wewe kama hutoisoma Qur'an unapoteza hasanat wallahi mbele yako za bure. Sijui kusoma Qur'ani kubeba matofali au kusoma Qur'ani kushika nyundo, la, haitaki nguvu, inataka wakati.
Inataka Qur'ani uheshimu, inataka Qur'ani ujitayarishe na ufahamu kuwa ninaiwekea nafasi, kwa sababu haya ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho, Qur'ani ni mwongozo, shifa na rahma kwa watu gani? Lilmu'minina, kwa wale wenye kuamini. Kila tukisoma ndani ya Qur'ani kama alivyosema shekhe, basi kuwa kidogo hivi stuck katika aya moja, ifanyie kidogo, iangalie, zama, itafakari. Mwenyezi Mungu humpenda mtu akayatafakari maneno yake. Naam, unapata thawabu kwa msomaji wa kumaliza safha 5, 10. Naam, katika kila harfu unapata 10 hasanat, lakini mwenye kuzingatia anapata zaidi, kwa sababu kafahamu na atawafahamisha na wengine. Leo wallahi imesomwa aya, anasema yauma ya'addu adh-dhalim, siku atakapojuta na kuuma mkono wake aliyedhulumu nafsi yake. Kupoteza wakati hapa ndani ya hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusije tukafikiwa na majuto siku ya Kiyama. Bado tuko hai, tuutumie wakati huu kusoma Qur'ani, kuzizingatia aya. Mimi nikifikiri kuuma kidole tu, kuuma mkono uliokuwa umecontain vidole na mengine, hadha shay khatir haqiqatan ala almuslim almu'min alaqil albaligh an yatafakkar. Namwomba Allah mtukufu katika hadha aljamu alkarim alla yad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala aiban illa satarta, wala hamman illa farajta,